Umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, wakati umetimia. Na ndiposa tumeamshwa asubuhi tuje tuzungumze na watakatifu, tuzungumze na watoto wa Mungu ya kwamba wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen.
Na ufalme wa Mungu umekaribia.
Amina.
Na sema tubuni basi mkiamini Injili. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini tutubu? Kwa sababu wakati umetimia na ule ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu yuko malangoni kulichukua kanisa lake. Zimebaki dakika chache, umebaki muda mchache wa mwana wa Adamu kuja kulichukua kanisa lake. Alisema nakwenda kwa Baba kuyaandaa makao, ili nilipo nanyi muwepo, nami nitarudi kuwachukua. Sasa Marko 1:15 anasema jamani, muda umetimia, wakati wa kurudi kwa Yesu kumetimia, wakati wa kurudi kwa Mungu duniani kumetimia, wakati wa kurudi mwana wa Adamu kulichukua kanisa lake umetimia. Akasema basi ufalme wa Mungu umekaribia, kwa kuwa wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen.
Anasema tubuni basi, tubuni basi.
Amen.
Alafu si kutubu tu, tubu kwa namna ya kuiamini Injili. Tubuni mkiamini Injili. Ili uweze kumpokea Yesu, ili uweze kugeuka, lazima uiamini Injili, lazima uiamini Injili, lazima uiamini Injili.
Amen.
Lazima uiamini Injili ili uweze kugeuka. Anasema tubuni mkiamini Injili. Kumbe ili uweze kutubu lazima ulisikie neno la Mungu ambalo leo tumekuletea asubuhi ya leo. Tumeacha vitanda vyetu, tumekuja kuzungumza na wewe mama, kukukumbusha kwamba muda umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni basi mkiamini Injili. Ili uweze kugeuka, ili uweze kubadilika, lazima uiamini Injili. Mungu alichosema ya kwamba wakati wa kurudi kwa Bwana umekaribia, wakati wa Mungu kuhukumu ulimwengu umekaribia. Ametuambia tutubu. Hebu kumbuka baba unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, Mungu amekuamsha leo. Ni kwa nini umeamka salama? Ni kwa nini hujafa? Na kukumbusha mpendwa ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni mkiamini Injili, tubuni mkiamini Injili. Yale Yesu alisema na kwenda kwa Baba kuandalia makao, ili nilipo nanyi muwepo, nitarudi tena kuwachukua.
Amen.
Ndio anatukumbusha Marko, anasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni basi mkiamini Injili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa tutubu nini? Tutubu nini? Nataka nizungumze leo.